Mwanamke Mungu amempa uwezo mkubwa kuliko mwanamme, na ndio maana ukitaka kujua, pamoja na ukubwa na nguvu na ushupavu wa mwanamme kufanya anavyojiona anafanya, hakuna anayeweza kuzaa. Kitendo cha kuzaa na kabla ya kuzaa kuchukua kiumbe ambacho kwamba kitakuja kuwa kamili duniani, kikakaa katika tumbo la mama miezi 9, kikiwa kinakula, kinakunywa, kinapumua, kina maisha kamili, hakitaki hata kutoka isipokuwa siku aliyotaka Mungu. Ni dalili mwanamke huyu akiwa duniani anaweza kukufanyia yote. Heshimu vitu vitatu. Kwanza, heshimu mamlaka. Pili, heshimu sana mwanamke. Tatu, yaheshimu sana maji. Mimi naandika vitabu sasa kukamilishia topic hiyo. Tumepata bahati, tuna mamlaka lakini tuna mwanamke. Vitu viwili vimekutana pamoja. Mama ni mamlaka na mama huyu ni mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi niliyopewa ni kukuita hapa ili sasa uje kukiahirisha na kukifunga kikao hiki. Lakini kabla sijafanya hivyo, sitokuwa nimefanya sawa sawa nisipokushukuru tena, lakini pia kuwashukuru wageni wako hawa viongozi wa kiroho uliowaalika hapa na wakakuitikia kwa wingi huu kwa siku hii ya leo. Kwanza nikushukuru sana na kushukuru kwa wema huu unaotufanyia wa kuja kuongea nasi. Ili niseme siku moja, mimi katika vitu nilivyopata bahati, nimelelewa na watu tofauti kwa miaka kadhaa, na actually wengi hawakuwa wazazi walionizaa. Wazee mimi baada ya kunizaa, baada ya muda fulani waliamua kwa makusudi kunipeleka kwa watu wengine ili nikajifundishe kule, na hoja yao ilikuwa moja tu. Mzee niliwahi kumsikia akisema, siku zote ukiishi na mtu mmoja kwa muda mrefu utajifunza werevu wake na ujinga wake. Ili ujue upi werevu wake na upi ujinga wake, nenda kajifunze kwa watu wengine upate kupima. Imenisaidia sana ile. Sasa hiki unachotuonyesha mimi nakuta binafsi ni muendelezo wa yale maneno niliyoambiwa na mzee wangu. Tunajifundisha pia kutoka kwako. Sisi tumezoea kuongea na umma kama hivi kwa muda mrefu sana. Ukituwekea vyombo kama hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mimi wasitafuti maneno, naweza nikasema hapa mpaka kesho na sirudii. Nitasema na watu wote watafurahi. Lakini sio mimi tu, na maaskofu wote unawaona hawa. Ukimwekea hiki chombo, we jipange kusikiliza, atasema tu. Na kadiri watu wanavyokuwa wengi, yeye ndio unamtia hamasa kusema. Sasa kuna kitu kinatupelekea sisi kujiona ndio tushamaliza, lakini leo kitu kilichotuonyesha kwamba hiki chuma nacho kinaweza kutufundisha. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Twende kama hivi. Sasa miongoni mwa watu walionilea niliwahi kukaa naye mmoja miaka 2. Tuliongea siku 2 tu. Mpaka siku moja nikajua sasa nini faida ya kuja kulelewa na huyu mtu. Neno nilomwambia kwamba inawezekana mzee unipendi. Kwa nini? Nikamwambia ndani ya miaka 2 tumeongea siku 2. Na nikuambie maneno yenyewe tuliongea. Siku moja katika nyumba tulikuwa tukiishi mimi na wewe, yeye, ilizuka harufu mbaya mpaka mzee yule akashindwa kukaa ndani. Mimi nikajitahidi nikagundua sababu na inatokea wapi harufu mbaya ile. Kumbe kulikuwa na kijipaka kimeingia kwenye kabati moja kikashindwa kutoka, kikafia mle. Mimi katika kupita pita nikakijua, nikakitoa, nikasafisha, nikatia marashi.
Ndio siku ya kwanza tulivyoongea hiyo. Kaja akaniuliza ilikuwa nini? Nikamwambia paka alikufa kwenye draw. Mara ya pili yalikatika maji pale kijijini, na kwa bahati nzuri yeye alikuwa hayupo siku ile, lakini ndio siku ilikuwa anarudi. Tangu yuko safarini alisikia kwamba kijijini pale hakuna maji, na mimi kwa kujua kwamba siku ile yule anarudi, nilifanya juu chini kujaza maji nyumbani ili akija mzee asipate tabu ya maji. Yeye alipofika kaja na ile saikolojia kwamba nyumbani hakuna maji. Kwa bahati nzuri kufika maeneo yote yanayotaka kukaa maji kakuta maji. Aliniuliza umepata wapi maji? Baadaye hapo tukaongea tena. Sasa hichi unachotufanyia tuite kila siku tuongee ongee. Tusingojee maji yamekatika na panya au paka kufa kwenye madro. Tuite kila siku tuongee ongee. Au mnasemaje wachungaji? Asante sana. Mwisho ni washukuru na nyinyi kwa hiki tulichokifanya kwa jumla. Mambo ni mengi, majukumu chungu mzima. Kuna baadhi ya wengine tumeona wametuaga hapa kwa message kwamba mimi naitwa huko, lakini nyinyi mmevumilia kwa kiasi hiki. Hii ni sehemu ambayo kwamba inabidi turudishe shukurani zetu za dhati kwenu, na Mungu wa nia awabariki sana. Mwisho kabisa niwaambie, kuna mtu mmoja aliwahi kusema, ni mnukuu kwa lugha yake ile ile, kwa sababu mimi ni mtu wa pwani huku tunasema mara nyingi maji ya dafu hunywiwa mle mle dafuni, sio kwenye glasi. Aliwahi kusema, ya ulama albaladi, ya ulama antum milhul balad, faman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Anasema nyinyi viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, nyinyi nafasi zenu ndiyo chumvi ya miji, chumvi ya maeneo. Akasema hakuna atakayeweza kuitengeneza chumvi pale itakapokuwa chumvi imeharibika. Akimaanisha chumvi kazi yake ni kukitia ladha na kukitengeneza chakula. Kuna baadhi ya vyakula huwa vikaharibika, huwa na vinarudi katika uasilia wake kwa kutiwa chumvi. Kule kwetu samaki, kuna samaki mmoja anaitwa ng'onda. Ng'onda ni samaki ambaye kesha China anatakiwa atupwe, lakini wanakwambia dawa ya kumrudisha katika samaki ili aliwe, tafuta chumvi mmwagie, anarudi katika hali yake. Sasa mimi na nyinyi kazi yetu kubwa ni kutengeneza wale ambao kwamba tunafikiria wameharibika. Itakuwa ni ajabu kubwa siku tukiharibika sisi, sijui nani atatutengeneza. Ili neno nimalizie, lakini kubwa tuendelee kumwombea mama huyu na viongozi wetu kwa ujumla. Tupigeni makofi kidogo. Siku zote mwanamke Mungu amempa uwezo mkubwa kuliko mwanamme, na ndio maana ukitaka kujua, pamoja na ukubwa na nguvu na ushupavu wa mwanamme kufanya anavyojiona anafanya, hakuna anayeweza kuzaa. Nisikilizeni vizuri. Kitendo cha kuzaa na kabla ya kuzaa kuchukua kiumbe ambacho kwamba kitakuja kuwa kamili duniani, kikakaa katika tumbo la mama miezi 9, kikiwa kinakula, kinakunywa, kinapumua, kina maisha kamili, hakitaki hata kutoka isipokuwa siku aliyoitaka Mungu. Ni dalili mwanamke huyu akiwa duniani anaweza kukufanyia yote. Lakini huu ni mtizamo wa kimungu. Mungu mwenyewe amechagua.
Babangu pale kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, hebu simama kidogo jamani, huyu ndio kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Babangu pamoja na ukadhi wake yule, huwezi ukamwona siku kabeba ujauzito anatembea. Lakini mama Shamim Khan, labda muda kuwa umekwenda, lakini anaweza kufanya hilo. Hii inamaanisha nini? Mwanamke anaweza kutufanyia lolote, tena kwa kipindi kifupi. Pigeni makofi. Mwanamke ndani ya dakika moja anaweza kupika, ndani ya dakika moja anatandika kitanda, ndani ya dakika moja anakemea mfanyakazi, ndani ya dakika moja anakufulia wewe na kukutayarisha uenda kazini, ndani ya dakika ile ile anatayarisha watoto wake wanakwenda shule. Hiyo ndio ilivyo. Na wakati huo huo anaweza akakuchagiza. Niliwahi kusema pahala pamoja, Mheshimiwa nisamehe na kukaribisha, ni kutengeneza uelewa tu. Niliwahi kusema pahala wakati mmoja, katika sehemu nilizopelekwa mimi na wazee wangu kulelewa, niliwahi kuambiwa, Walidi, heshimu vitu vitatu. Kwanza, heshimu mamlaka. Pili, heshimu sana mwanamke. Tatu, yaheshimu sana maji. Mimi naandika vitabu sasa kukamilishia topic hiyo. Tumepata bahati, tuna mamlaka lakini tuna mwanamke. Vitu viwili vimekutana pamoja. Mama ni mamlaka na mama huyu ni mwanamke. Tuheshimu. Maji tone moja hii usilidharau, linaweza likakutolea likakupa mabadiliko wakati huo huo. Niwaambie, samaki pamoja na uwerevu wake anakufa mle mle siku moja maji yakimgeukia. Tunakushukuru Mheshimiwa na tunawashukuru nyote. Mwisho kabisa, nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, anasema anakupongeza sana kwa hili, na ilikuwa naye awepo hapa, lakini kwa sababu ya wingi wa majukumu basi tosheka kwamba roho yake iko pamoja na wewe.